Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Moja kati ya stori ambazo tulizi break siku ya jana ni pamoja na hii ya penzi jipya kwenye kiwanda cha burudani nchini kuwahusu mrembo kutoka kiwanda cha Bongo Movie Salma Jabu aka Nisha Bebe na mwana fulani hivi aliwahi kutoka kimapenzi na Jacqueline Wolper afahamikae kama Brown. Jacqueline Wolper alijikuta kwenye mikono ya Brown baada ya kumalizana kimapenzi na mkali kutoka Usafini WCB Wasafi Harmonize aka Konde Boy, ikiwa penzi lao lilidaiwa kutiwa shubiri na mdada fulani hivi mwenye asili ya kizungu afahamikae kama Sarah, huku pesa zikitajwa kuwa chachu ya kulivunja penzi hilo. Ndipo ambapo Wolper aliamua kujituliza kwa mnyamwezi fulani hivi Bisho handsome boy, tattoo kama zote hivi. Na muda mchache tu baada ya kuanza kwa penzi hilo, mshikaji akaamua kumbless Wolper kwa kuchora bonge moja la tattoo ya jina lake upande wa kulia wa kifua chake. Mungu si Athmani, penzi lao likaota mbawa miezi michache baadaye, baada ya drama kibao kutokea kwenye mitandao ya kijamii, Mixer Wolper kumshuhudia jamaa na bebe zingine na vitu vingine kibao, hadi Wolper kufikia uamuzi wa kujiengua kwenye penzi la Mnyamwezi. Mwisho wa siku Brown kujikuta kwenye mikono salama ya Nisha Bebe. The news is Brown kufuta tattoo ya Wolper. Za chini chini zinadai kwamba idea ya kufutwa kwa tattoo hiyo ilikuja baada ya Nisha Bebe kulalia kifua cha Mnyamwezi na baadaye kujishtukia kumbe kalalia jina la mwanamke mwenzie. Ndipo ambapo ilichukuliwa hatua ya kuvutiwa waya kwa Polo Tattoo na kujadiliwa ni namna gani tattoo ya jina la Wolper inaweza kupotea kwenye kifua cha Brown. Unahisi kapu ya Nisha na Brown ni perfect combo au wamekutana kwa mihemko? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kawiz.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.